Mchungaji wako anakuambia mimi bwana, mtu asiniambie habari ya maono, habari ya ndoto, mpaka Mungu aseme na mimi, ndio nitamwamini. Nakwambia tu kitu kimoja. Unaona Musa amefanya nafasi yake, amemaliza. Amekuja Yoshua amefanya nafasi yake, amemaliza. Amekuja Samueli, amekuja Yeremia, amekuja Daudi, amekuja Danieli. Kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo yale yote aliyofanya Yoshua, Yeremia, Ezekieli, Daudi, yote yale angeweza kuyafanya Musa? Asingeweza, si ndio? Ni Mungu pekee ndio anaweza. Sawa? Mwanadamu hawezi. Sasa mtu anayekuambia eti mimi mtu asiniambie habari ya maono, habari ya ndoto, neno tu, neno tu. Wewe ndugu zetu pia mbona unatapeliwa kabisa? Na hiyo madhabahu mbona ni ya kishetani kabisa, afu unashindwa kuelewa. Mtu anakuambia asikwambie nini? Mchungaji anasema mimi mtu asiniambie habari ya ndoto ya maono. Yaani maana yake madhabahu ni ya giza, na anajua kabisa Mungu anasema kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti, kwamba akionyesha madhabahu hiyo ina nyoka ili wewe usiamini, kwa sababu mchungaji wako amesema kwamba hataki habari hizo, na Mungu ndo anasema kwa mtu kupitia njia hizo. Watu wanashtuka tu kwamba anataka kukuepesha ili usiamini kile ambacho utakiona madhabahuni. Sasa unamuona mchungaji anaombea watu, Mungu amekufunulia, unamuona mchungaji anaombea watu, anawawekea nyoka kichwani ndo anawaombea. Kwamba usiamini hicho kitu, kwamba yeye akiamini anaamini neno. Sasa unaamini je neno wakati ndoto na maono vyote vimeandikwa kwenye Biblia na neno hilo hilo? Kama utakaa hivyo hivyo, angalia usije ukapotosha, ukapotoka. Na namna hiyo maana yake huyo mchungaji ni wa uongo, nabii huyo ni wa uongo kabisa. Ni wa uongo. Sawa? Soma Mithali 8, sawa? Ile 17 anasema hivi. Mithali 8 mstari wa 4 anasema hivi: enyi watu nawaita nyinyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa ufahamu. Nanyi wapumbavu mpate moyo wa ufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Amen. Mungu anasema, enyi wajinga na wapumbavu mwelewe. Mungu, sauti ya Mungu ni kwa watu. Sauti ya Mungu ni kwa watu. Maana yake Mungu anawatumia watu kuwaelezeni nyinyi shida mlizonazo kwenye makanisa yenu, lakini hamtaki kuelewa. Hamtaki kusikia. Unaamini sheria kanisani kwako, unaamini mchungaji wako, wakati huna hata macho ya rohoni. Ukaona kweli huyu ni wa Mungu au si wa Mungu. Nakwambia, unapokaa unaona kwenye ndoto, kwenye maono, mchungaji wako yuko kinyume na Mungu, yani yuko anafanya ushirikina, au madhabahu ina mambo ya kishirikina. Mchungaji anataka kulala na wewe mwanamke katika ndoto, katika maono. Tambua kabisa wewe mchungaji ni wa uongo, kaa mbali naye, weka mbali na watoto, hiyo ni sumu. Sawa? Mchungaji wa kweli utamwona katika ndoto, katika maono, akikusaidia, akikupa ushauri, akikueleza. Sawa? Kwa mimi mtu anaweza kaniona, bwana, nimeona unaniambia hivi na hivi na hivi. Kuna mtumishi amenieleza hapa sasa, bwana, mengi wengi tu ananieleza, lakini nikwambie tu kwamba wewe bwana, nimeona unakuja unaniambia kwamba mimi natakiwa nifanyiwe ukombozi kwenye uchawi, kwenye dola ya 13. Umeona? Dola ya 13. Natakiwa nifanyiwe ukombozi huko. Maana yake huo ni uchawi. Kuombolewe huko. Si ndio? Kuna mwingine anakuona unamfanyia maombi, unamfanyia hivi, kuna hichi na hichi na hichi, Kwa sababu rohoni, sawa, rohoni hakuna mapenzi. Katika ulimwengu wa roho hakuna mapenzi, bali kuna upendo.
Utofautishe mapenzi na upendo. Utofautishe mapenzi na upendo. Mbinguni hawaowi wala hawaolewi. Sawa. Kwa hiyo kunakuwa na upendo. Na rohoni ndivyo hivyo kuna upendo. Sawa. Sasa rohoni mtu anafanyaje mapenzi na wewe? Hiyo ni laana. Huo ni uchawi. Sawa. Na ndio maana rohoni ukimwona mtu yuko uchi ujue ana matatizo, ni mchawi. Rohoni mtu anafanya mapenzi na wewe, haya ni mambo mengine. Aidha ni mapepo, ni vitu vingine. Sawa. Kwa sababu mapepo wale ni roho, si ndio? Wanafanya mapenzi kwa sababu walikwisha laaniwa. Kama vile Adam alivyolaaniwa katika bustani ya Edeni, akaambiwa utakula kwa jasho, utazaa kwa uchungu. Na wao ndio hivyo hivyo walivyolaaniwa, ndio unaona wanafanya hayo mambo, wanatembea katika roho na kufanya hayo mambo kwa watu. Amen. Kwa ukimwona mtumishi hivyo anakuja hivyo na hivyo na hivyo, ujue tu kwamba ni wa uongo. Stop. Rohoni ndio kuna uhalisia wa maisha yako. Amen. Na kilichopo rohoni ukileta mzaha kitakukuta. Amina. Kwa hiyo sauti ya Mungu ni kwa nani? Ni kwa watu. Mnasikia au hamtaki kusikia? Ezekiel anatumwa anaambia nenda waambie hao watu. Wanataka kusikia au hawataki kusikia, lakini wewe waambie dhambi yao wanaoifanya. Mungu anatuma mtu, alafu wewe unajihesabia haki kwamba mimi ni mtakatifu kanisani kwangu, sina matatizo, au ujumbe utakuwa ulisikia vibaya. Hizo ni roho zidanganyazo bwana. Nimekudanganya mimi bwana, mimi niko perfect bwana. Mimi niko ndugu yangu, kama unataka kwenda mbinguni kaa hivyo hivyo. Kama unataka kwenda mbinguni sikiliza maonyo, sikiliza maneno ya Mungu. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.